Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Leo kwenye kipindi cha Kifungua Kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu, utakwenda kujifunza juu ya ijue nguvu ya maamuzi ya kumtaka Bwana pamoja na nguvu zake. Ijue nguvu ya maamuzi ya kumtaka Bwana pamoja na nguvu zake. Ni somo ambalo leo utakwenda kupata ufahamu. Alhamis na Ijumaa ni siku ya semina maombi na maombezi ambayo itaanza saa 8:30 mchana. Mimi naitwa Tekla Elias, niko na mtu wa Mungu Askofu Jovin Mwemezi ambaye atakwenda kukufundisha juu ya ijue nguvu ya maamuzi ya kumtaka Bwana pamoja na nguvu zake. Mtu wa Mungu, karibu.
Shalom, shalom. Ninawasalimu katika jina linalopita majina yote la Bwana wa majeshi Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Basi tukamshukuru Mungu kwa kutuamsha. Baba yetu na Mungu wetu, ninarudisha heshima na utukufu kwa kutujalia neema na rehema na baraka ambazo umeweza kutupa nafasi, fursa ya kuishi tena ili tuweze kutumika katika madhabahu hii. Ni neema na ni kibali cha ajabu ambacho wengine leo hawakukiona, lakini sisi umetukirimia uzima utupasao utaua na kuishi sawasawa na mapenzi yako kama ulivyotaka. E Mungu wa mbingu na nchi, kama uishivyo, ninakuinua na kulitukuza jina lako asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu usiyelinganishwa wala kufananishwa na chochote, wala huna mfano wa awaye yote. Na Mungu, wewe hujipingi katika neno lako na wala hujawahi kutangua kile ulichokinena. Wewe ni mwaminifu wa kweli na wa haki. Wewe ni mwadilifu siku zote, na ukamilifu wako umejifunga katika neno lako na ahadi zako zimehakikishwa. Asubuhi ya leo tunapokwenda kujifunza kuijua nguvu ya maamuzi ya kukutaka wewe Bwana pamoja na nguvu zako, ili tuweze kuona maamuzi yanavyoweza kubadilisha matokeo ya mambo yoyote tunayoyaishi hapa duniani. Mungu, ulitupa nchi au dunia tuweze kuitawala na kutiisha vitu vyote vilivyopo, vinavyoonekana na visivyoonekana. Na pia ulimleta mwana wako Yesu ili aje afunue utukufu wako, na akatufundisha ya kwamba ufalme wa mbinguni uje duniani kama mbinguni. Na leo tunaita ufalme wako uje kwa watu wako kupitia somo hili, ili watu wajue ya kwamba Mungu yuko katikati yao, shujaa mwepesi awezaye kuokoa na kuponya. Baba, ukatuponye fahamu na fikra zetu zilizokuwa zimetekwa na kuibiwa, tuweze kujua nini kilicho cha haki kwa ajili yetu na kile tulichokirimiwa, katika jina la Yesu Kristo, amen. Tunaenda kujifunza juu ya kuijua au ijue nguvu ya maamuzi ya kumtaka Bwana pamoja na nguvu zake. Maamuzi yoyote huweza kubadilisha matokeo ya jambo lolote duniani, kutoka katika hali nzuri kwenda katika hali ya ubaya, au kutoka katika hali ya ubaya kwenda katika hali nzuri. Kwa hivyo watu wengi hawajui maamuzi. Nataka nianze kutafsiri maneno ya hekima hapa. Kuna msemo wa wahenga waliotangulia ya kwamba ukitaka kumla tembo huwezi kumla mzima, lazima umchinje, umkatekate vipande na ndipo uweze kumla. Na maamuzi yoyote ambayo tunayafanya ni lazima tuweze kutafakari, Tuweze kuchukua hatua katika yale ambayo tunayatafakari na kutenda, maana maamuzi yanaleta hatua ya kutenda, na ndio maana maamuzi yanaweza kubadilisha matokeo ya maisha yako. Chochote kile ambacho unakiamua kinaweza kikabadilisha hatima ya maisha yako na kinaweza kikabadilisha matokeo ya jambo lolote kwenye maisha yako. Kuna misemo ya wanafalsafa inasema, huwezi kuishi kwenye historia ya mtu na wala historia ya mtu haimfanyi mtu abaki vile vile alivyo na aishi kama alivyo kulingana na historia. Kwa hiyo historia isikupelekee wewe ushindwe kufanya maamuzi. Kuna watu wengi wanajiona hawawezi, kuna watu wengi wanajiona hawafai kwa sababu ya historia. Kuna wengine baba zao walikuwa ni wafuga kuku na wanakaa kwenye mabanda ya kuku, mabanda ya ng'ombe, au wanalala kwenye nyumba za nyasi. Leo wamejenga magorofa kuliko baba zao au babu zao. Kuna baba zao ambao hawakusoma, lakini wao wamesoma. Ni kwa nini? Si kwa sababu ya historia, bali ni nguvu ya maamuzi iliyoko ndani ya mtu. Mtu kama mtu, ndani yake kuna kitu kinaitwa potential. Potential ni rasilimali ambazo Mungu ameziwekeza ndani ya mtu. Huyo mtu aliwekezwa uwezo wa kufanya vitu au wa kuamua vitu na kuvitenda na kutekeleza. Ndio maana kuna nguvu ya maamuzi iliyoko ndani ya mtu. Chochote kile ambacho nakiamua kitakupelekea kuleta matokeo chanya ama hasi kwenye maisha yako. Jambo la pili, maamuzi huweza kubadilisha matarajio ya watu au ya mtu. Kama wewe umefanya maamuzi, maana yake kile unachokitarajia kinaweza kikabadilisha matarajio yako na pia kinaweza kikabadilisha matarajio ya watu. Kwa lugha ya Kiingereza inasema people expectations. Kama kuna kitu ambacho unakitarajia au watu wanakitarajia, kinategemea maamuzi gani ambayo utayachukua au utayafanya. Mfano, mtu ukitaka kutoka kwenye hali duni, ni lazima uchukue nguvu ya maamuzi, uanze kudhamiria kufanya jambo lingine ambalo wengine hawawezi kulifanya. Kwa hiyo kama wewe unatarajia mazuri, basi utarajie mazuri yatatokea kulingana na mawazo yako yanayofanya maamuzi. Na kuna watu wengine wanatarajia mabaya. Kwa mfano, watu walipomuona Mwemezi, mfano alipokuja, hawakumjua, walitarajia ashindwe, lakini katika kutarajia mabaya ya kushindwa, Mungu akabadilisha mawazo au maamuzi ya wao kuona kwamba huyu atashindwa, mbona fulani alishindwa. Kwa hiyo wanaishi kwenye historia ya maisha ya mtu aliyeshindwa, hawajui kwamba kila mtu anaweza kubadilisha matarajio yake au kubadilisha matarajio ya watu wengine kwa jinsi ambavyo Mungu amewekeza ndani ya huyo mtu. Kwa hivyo maamuzi yoyote yanaweza yakabadilisha matarajio ya watu, people's expectations. Kwa hivyo kama watu walitarajia wewe ufe, Mungu anakutarajia wewe uishi. Na ndio maana katika Zaburi ya 117 mstari wa 118 mstari wa 17 anasema sitakufa bali nitaishi. Kama kuna watu walikuwa wanatarajia ufe, wewe unatamka kwamba sitakufa bali nitaishi. Hayo ni matarajio yanaweza kubadilisha matarajio ya watu wengine ambao walikuwa wanakuangalia kulingana na historia yako na mapitio uliyoyapitia na maisha magumu uliyoyapitia. Na watu wengi wanatembea kwenye historia na background za watu wakidhani kwamba zile historia na background za watu na maisha ya nyuma yanaweza akamfanya mtu abaki katika hali hiyo hiyo, lakini nguvu ya maamuzi inaweza ikapelekea kubadilisha matarajio mabaya ya watu juu yako yakawa matarajio mazuri. Kwa hiyo kama watu wengine wanaweza akawa wewe unatarajia mema, lakini inategemea jinsi ambavyo umefanya maamuzi, kumbe yakawa matarajio mabaya au yakaleta matokeo mabaya kwa kile ulichokitarajia. Mfano, Mtu unapoamua kufanya biashara, kabla hujaanza kuipima na kuanza kuangalia soko na kuanza kuangalia wateja unaokwenda kuwahudumia, maana kinahitajika elimu, ndio unaweza ukafanya maamuzi juu ya jambo lolote ili uweze kuwa na matarajio makubwa ambayo yanaweza kuleta mema katika yale uliyoyaamua. Tatu, maamuzi huweza kubadilisha uchumi wa mtu kutoka katika hali mbaya kabisa kwenda katika hali nzuri, kutoka katika hali nzuri kwenda katika hali mbaya, inategemea alichokiamua. Kwa hiyo tunaona watu wengi walianza vizuri, mwisho wake wakamaliza vibaya. Kwa hivyo uchumi wako unaweza ukawa ni mbaya sasa, lakini ile nguvu ya maamuzi iliyoko ndani yako au utakayoipelekea kuamua ndio inayoweza kubadilisha uchumi wako. Kuna historia za watu wengi hata huko Ulaya, hata Marekani, hata Afrika. Kuna watu ambao wamezaliwa katika hali duni kabisa. Tunapowasikia wakina Dangote, wakina nani hao, ni watu ambao wamezaliwa katika familia za kawaida kabisa ambazo hazikuwa familia za hali ya juu au hali bora, lakini walikuja kutoa, wakafanya maamuzi wakatoka. Naamini somo hili linaweza likakujenga zaidi, ukatoka mahali pale ulipo baada ya kutembea kwenye historia. Kwa historia isikubadilishie matarajio yako ya kubadilisha uchumi wako ambao umedorora. Wengine wamejaribu hata kukopa benki, wamefilisika, wamefilisiwa, lakini hawajafanya maamuzi ya kukaa chini, kwa nini walianguka, kwa nini walishindwa, kwa nini walifilisika. Manake hatua ya kuanguka ndiyo hatua ya kutembea. Kuna msemo katika Israeli inasema, Mungu unipe changamoto ili niweze kukabiliana nazo na unipe mabega ya kubeba hizo changamoto. Watu wengi wanaomba changamoto, matatizo yasiwajie, lakini mimi ninachojua kwenye maisha, unamuomba Mungu akupe nguvu. Maanake kuomba mabega ya kubeba hizo changamoto, maanake ni nguvu zinazotoka kwa Mungu za kuweza kukabiliana na changamoto za kiuchumi. Na hata ukiangalia mataifa mbalimbali ambayo tulikuwa tunalingana nayo kiuchumi, lakini walifanya deliberately, yani walifanya maamuzi ya dhati kabisa kujikomboa kutoka kwenye hali duni waliopo. Kwa mfano, miaka ile ya 64 wakati tulipopata uhuru, Tanzania na nchi zingine kama Korea Kusini, uchumi wetu ulikuwa unalingana na thamani ya shilingi ya Tanzania na thamani ya shilingi ya Korea ilikuwa zinafanana. Lakini wenzetu waliamua kutoka hapo walipo na wakagundua kwa nini waendelee kubaki hapo wakati wa Japani wanasonga mbele, wa China wanasonga mbele, wakafanya maamuzi. Nataka nikuambie na wewe utafanya maamuzi ili uweze kujua nguvu iliyoko ndani ya maamuzi inavyoweza kubadilisha uchumi wako. Kila mtu amezaliwa akiwa na rasilimali au potential kwa lugha ya Kiingereza, ili kuweza kubadilisha hali yake na mfumo wake wa maisha pale anapoijua nguvu ya maamuzi ya kumtaka Bwana pamoja na nguvu zake na kujiondoa katika hali ya umaskini na ufukara anaoishi. Na nataka nikuambie nguvu ya maamuzi hubadilisha uchumi na inaweza ikabadilisha maisha yako pia. Jambo la nne, maamuzi huweza kubadilisha mifumo ya kiutawala kutoka katika utawala bora kwenda katika utawala mzuri, utawala mbaya au utawala mzuri. Kwa hivyo maamuzi yoyote ambayo wananchi wanayachukua, kwa mfano kuchagua serikali, kuchagua viongozi, kuchagua vyama, lazima kuwepo na nguvu ya maamuzi. Tunakaribia kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 24. Basi ile nguvu ya maamuzi ndiyo itakayopelekea kubadilisha mfumo wa serikali za mitaa kwa kuweka viongozi walio bora zaidi, walio makini zaidi, ambao wanakwenda na maono na dira ya taifa na itikadi tunayoenda nayo ya mfumo wa viwanda na maendeleo ya ujenzi wa viwanda, ujenzi wa barabara, ujenzi wa umeme wa Stiegler's Gorge na reli, na kusimamia vyote ambavyo viko kwenye dira ya taifa ambayo tunaiendea. Kwa hivyo Nguvu ya maamuzi inaweza ikakubadilishia utawala bora, ukapata kiongozi bora, ukapata viongozi bora kwenye mtaa wako, kwenye serikali yako ya za halmashauri, na hata tukipata viongozi bora ambao wanajua kinachoendelea, ni rahisi kusimamia dira ya taifa ambayo tunaisimamia sasa au tunaisemea, taifa liweze kuwa na maendeleo ya ustawi na wananchi waweze kuwa na furaha na amani katika nchi yao, watembee vifua mbele kwa maana maamuzi yamewapelekea kupata viongozi bora. Nimekuwa nikiona watu wengi wakibadilisha vyama, wakitoka chama hiki wakienda chama kile. Yote hiyo ni nguvu ya maamuzi. Mtu anapima majira na nyakati, anatembea kwenye majira na nyakati ili aweze kutekeleza ndoto zake au kutimiza ndoto zake kupitia mahali anakohamia. Kwa hiyo ni nguvu ya maamuzi. Fanya maamuzi au ijue nguvu ya maamuzi ili ufanye maamuzi sahihi, uweze kubadilisha utawala bora, uweze kuwa na utawala bora. Na inaweza ikawa ni ndoa, manake kuna utawala wa ndoa, utawala wa familia, utawala wa kanisa, utawala wa jamii. Kwa hivyo tunaweza tukawa na nguvu ya maamuzi, familia zikawa na nguvu ya maamuzi na zikaenda vizuri na zikawa na utawala bora, na familia, ndoa, taifa na hata jamii ikafurahia kwa sababu ya nguvu ya maamuzi. Sisi ndio tunayo hatima ya kuweka utawala bora. Kama tuliweka kiongozi ambaye anasimamia rasilimali kwa haki, na kama tulimweka kiongozi ambaye anatetea maslahi ya wananchi na maslahi ya taifa, basi tunajua maamuzi yetu tuliyoyafanya ni maamuzi bora yaliyobadilisha utawala kutoka utawala ambao ni utawala usiojali maslahi ya wananchi, rushwa, ufisadi na mambo mengine. Watu walikuwa ni miungu watu, hakuna mahali ambako ungekimbilia, mahakama zilikuwa hivyo hivyo kila mahali, watu wanakuwa ni ma big boss kila mahali. Lakini baada ya kufanya maamuzi tukabadilisha mfumo wa kiutawala kutoka kwenye utawala mbaya tukaenda kwenye utawala mzuri, au na pia wananchi wakaanza kujitegemea na kuanza kufanya vitu mbalimbali. Na hata utawala bora unaweza ukabadilishwa ofisini, kwenye ukoo wako, kwenye kabila lako. Mtu mmoja akishafanya maamuzi, matokeo ya maamuzi yake yanaweza akasaidia kujua alifanya maamuzi ya aina gani. Kwa ndio tunajua kwamba maamuzi ya mtu mmoja yamesababisha matokeo haya tunayoyaona leo. Kwa hiyo leo mtu akiamua kufanya jambo jema ambalo ni linatokana na nguvu ya maamuzi yake kwa ajili ya kubadilisha utawala, kubadilisha maongozi, basi hata kwenye familia, maana watu wengi wanalaumu serikali, wanalaumu vyama, lakini utaangalia mifumo ya familia, mifumo ya ukoo, mifumo ya kabila na wale na jamii na hata maofisini, si sawa. Kwa hiyo sio rahisi ukadai haki pasipo wajibu wako wa kufanya maamuzi kwa ajili ya kubadilisha mifumo ya utendaji. Tano, maamuzi ya mtu mmoja yanaweza yakaleta hali ya amani au hali ya machafuko mahali. Kwa nini? Tulipokuwa tunajifunza somo la namna ya kutatua migogoro, unajua mgogoro unaanza ndani ya mtu mmoja. Mgogoro hauanzi kwa watu wote, anaanza mtu mmoja. Na hata ukiangalia maimani haya ya dini, mtu mmoja tu anaanzisha, watu wote wanaanza kumfuata, mwisho anawaambukiza matatizo ya kipepo, na wote wanaanza wakafikiria mtu Mungu nani, wakajua mwanadamu ndiye Mungu. Nilikuwa nasikiliza clip moja, mwanadamu anaitwa Mungu na watu wanamwabudu, wanamsujudia, wanaanguka na paredi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanadamu wana akili kidogo ambazo hawafanyi uchambuzi wa kina na kuweza kufanya maamuzi juu ya kile ambacho wanakifanya au wanakiamua. Kwa hiyo utaona mtu mmoja anaweza akafanya maamuzi akaleta amani, au mtu mmoja akafanya maamuzi akaleta machafuko mahali. Inaweza kuwa kwenye ndoa, pengine mtu mmoja amelianzisha, au ikawa kwenye familia mtu mmoja akalianzisha, au kwenye ukoo au ofisini na kadhalika.
Basi machafuko yakaanza au hali ya amani ikaanza. Mtu mmoja akishafanya maamuzi, matokeo ya maamuzi yake yanaweza yakatusaidia kujua yale maamuzi aliyoyafanya ni aina gani. Kwa mfano, kila mahali ambako watu wanatakiwa kuishi wafanye kazi pamoja kama timu, washirikiane pamoja katika maendeleo, lakini kukiwepo na mtu ambaye ana dispute ndani humo, ana migogoro ndani yake, ni rahisi kuambukiza watu roho za migogoro na machafuko. Mwishowe kunakosa hali ya utengamano na amani inakosekana. Kwa hivyo mtu mmoja anaweza akaleta hali ya amani au mtu mmoja akaleta hali ya machafuko. Kwa hiyo iko nguvu ya maamuzi ya mtu, inategemea ni maamuzi gani au maamuzi ya aina gani aliyoyachukua. Sita, maamuzi ya wazazi katika malezi yanaweza yakapanda tabia ya aina fulani isiyo sawasawa au iliyo sawa katika maisha ya watoto. Jambo hili huja kuonekana katika miaka kadhaa baadaye ya mfumo wa makuzi ya mtu. Kwa hivyo mzazi kama mzazi una sehemu kubwa ya kuweza kufanya maamuzi ya malezi bora kwa mtoto wako, ukimwandaa ili aweze kuja kuwa mtu wa thamani kwenye maisha yake na hata katika jamii. Kwa hivyo maamuzi ya mtu mmoja kama mzazi yanaweza yakapelekea tabia isiyo sawa kwa mtoto wake na hatimaye akawa ni mwehu au akawa kichaa au akawa mbakaji, akawa jambazi. Inategemea malezi. Nimeona clip moja, mtu mmoja amenitumia kule South Africa. Walimu sasa hivi wanaingia darasani wakiwa na bastora na wamepewa mafunzo ya kijeshi kabisa. Mwanafunzi anaingia darasani amevaa heleni, amevaa kofia, suruali ameshusha, shati kubwa, anatembea na nesa. Kwa hiyo mwalimu asimseme, na anaweza akawa labda na kisu au panga. Kwa hiyo unaona kacha au tuseme zile desturi zimeanza au mifumo ya kijamii na kimila na kitamaduni vimeharibu malezi ya watu. Na hata Tanzania hapa kuna watoto ambao hawasemwi na walimu. Ni magaidi kabisa. Unaona hata magaidi wamo ndani ya makanisa, magaidi wamo ndani ya mashule, magaidi wamo kwenye serikali wamo. Kwa hiyo unawakuta ni malezi ya mzazi. Alimwandaaje yule mtoto? Alimwandaaje? Kwa hiyo unamwandaa mtoto kwa ajili ya taifa la kesho. Usimwandae mtoto kwa sababu umemzaa, unamleti watu wengine wasimseme, mwanangu mimi niliona uchungu miezi 9, msimseme. Wewe utaharibu mfumo wa mtoto. Sisi tulilelewa na jamii, hatukulelewa na baba na mama peke yake. Jamii yote ilikuwa inatutazama, wanamwangalia mtoto wa fulani, na unaitwa kwenye vikao. Mkikosa kijiji kizima, vijana wote mnapigwa. Hakuna kwamba ni mtoto mmoja, mnaitwa kijiji kizima, mnawekwa viboko, alafu muje mrudie tena. Kwa hiyo ilikuwa ni aibu kwa kijana katika jamii yetu ambayo tumekulia kufanya kosa lolote katika au kuaibisha au kumkosea binti au kumkosea mama yeyote au mtu mzima. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana na kukuwepo na nafasi ya kutoroka, kwamba utatoroka uende wapi. Kwa hivyo malezi yanaweza yakachangia kuharibu tabia za watoto au jamii tulionayo. Ukiangalia kile kizazi ambacho kilikuja kupata uongozi katikati hapa kilikuwa ni cha waporaji. Inategemea wazazi walikuwa wamewaandaaje wale watoto kuja kuwa waporaji. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashangaa sana. Kwa hiyo maamuzi ya wazazi yanaweza kuharibu au yakachangia kuharibu tabia za watoto. Saba, maamuzi ya mtu yanaweza kusababisha mauti au uzima eneo fulani. Maneno unayoyatamka, maneno unayojitamkia au unayoyatamkia watu. Unajua watu wengi hawajui, ima uwe mwanamke una sehemu yako ya kucheza kwenye nafasi yako, au uwe baba wa familia una nafasi ya kucheza kwenye nafasi yako.
Kijana ana nafasi ya kusimama kwenye nafasi yake, binti anasimama kwenye nafasi yake, kwa sababu ndani ya maamuzi ya mtu kunaweza kusababisha mauti ama uzima kwenye eneo fulani la maisha yake. Kwa hivyo mwana wa Mungu, popote pale ulipo, wewe umejiandaaje kwa ajili ya kusababisha uzima juu yako badala ya mauti? Yale majibu ambayo unawajibu watu wanapokuonya, pengine wanapokukemea au wanapokuambia acha, wewe ukaendelea kuwa gaidi. Unajua tuna watu magaidi, nimesema kuna magaidi mpaka makanisani, magaidi mashuleni, magaidi kwenye maofisi. Mtu haambiliki. Na kulikuwa na mchezo wa mama ambiliki, na kweli alikuwa mama ambiliki kweli. Asemeki, aonywi, akiamua chochote kile anafanana kama kobra. Kobra yani mpaka uje umuue ni kazi, atakutemea mate ya sumu, fira kwa lugha ya Kiingereza, Kiswahili anaitwa fira, anakurushia mate. Na wako watu ambao wanaweza kusababisha mauti kwa watu au wakasababisha mauti yao wenyewe kwa sababu ya maamuzi yaliyoko ndani yao. 8, maamuzi ya mtu huweza kusababisha baraka au laana kwenye eneo fulani la maisha yake. Na tutasoma baadaye huko Biblia uone jinsi mtu anavyoweza kuchangia baraka kwenye maisha yake, ile nguvu ya maamuzi. Na kwa sababu somo hili halina maandiko mengi, lakini baadaye tutakupa mistari ya Biblia ambayo unaweza ukaisimamia uweze kuona ni wapi ambako ulikosea wakati wa kufanya maamuzi. Kwa hiyo baraka na laana ziko katika uweza wa maamuzi ulionayo. Kwa mfano, mtu anapoamua kuwa gaidi au kuwa mwizi au kuwa jambazi au kuwa kahaba aliyepea, hataki kusikia cha mtu, yuko tayari kudanga mitaa yote usiku kucha, anazunguka na anaonywa, na hata kama akipewa mtaji hawezi kusimama kwenye huo mtaji au akafanya chochote. Yeye anaona bora adange kuliko kufanya kazi inayoweza kumpatia heshima na kipato. Kwa hivyo maamuzi ya mtu yanaweza akasababisha baraka. Mara nyingi tunapoteza ile baraka ambayo Mungu ametuahidia au ametukirimia kwa sababu ya kutokutii kila ambacho Mungu amesema tukifanya au tukiishi. Kwa hiyo maamuzi ya mtu yanaweza akasababisha laana au yakasababisha baraka kwenye maeneo ya maisha yake. 9, maamuzi ya mtu huweza kusababisha hofu au imani. Kwa hivyo kuna watu ambao wanajitia hofu kwa ajili ya maisha. Kwa mfano, mtu anasema liwalo na liwe, nimeamua kuishi hivyo, mtu asiniingilie. Huyo mtu hana imani na wala hawezi kuwa na imani kwa sababu yeye ameamua kuishi hivyo. Na hata tunapohubiri habari za Kristo zinazoleta msamaha wa dhambi, zinazoleta amani na furaha kwa ajili ya mtu aliyepoteza amani, basi mtu anakataa injili au habari njema kwa ajili yake na anaamua yeye kuishi hivyo hivyo anavyotaka. Kwa hiyo matokeo yake yanaweza akasababisha hofu. Kuna hofu ya kifo. Mara nyingi watu ambao hawapendi kusikiliza neno la Mungu au kuonywa ili waweze kubadilika kiroho au wakue kiimani, watoke kwenye imani moja kwenda imani nyingine, kutoka kwenye nguvu moja kwenda kwenye nguvu nyingine, utukufu hadi utukufu, basi wanajaa hofu. Kuna watu wana hofu ya kifo, kuna watu wana hofu ya maisha, kuna watu wana hofu ya kufilisika, badala ya kuwa na imani kwa Mungu aliyewakirimia uzima, aliyewakirimia vitu vyote toka misingi ya ulimwengu kuumbwa, walishakirimiwa. Kwa hiyo mtu anaishi kwenye hofu. Sasa hofu ya maisha, tumejaribu kufundisha sana hilo fundisho kuhusu hofu ya maisha, ya kwamba hofu inaweza ikaharibu imani yako. Tulimuona Petro wakati anaitwa na Yesu njoo, akaanza kutembea juu ya bahari. Baada ya kuanza kujiona yeye mwenyewe au alipoanza kujifikiria, mimi Petro naweza kutembea juu ya bahari, nafanana na Yesu, akaanza kuzama.
Biblia inasema alipouona upepo akaanza kuzama. Ni akili yake, ni mawazo yake yaliyompelekea aanze kuzama, kwa sababu aliikaribisha hofu badala ya imani. Na 10, maamuzi ya mtu huweza kusababisha maendeleo ama kutokuwepo maendeleo kabisa katika eneo husika kwenye maisha ya mtu. Ni muhimu sana kuelewa ya kuwa mbele ya kila mwanadamu kumewekwa uzima na mauti. Inategemea tu maamuzi yake, tabia yake, lakini pia kuwekwa baraka na laana inategemea pia maamuzi yake, maana yale ambayo mwanadamu anayaamua ndiyo pekee yanayoweza kumpelekea kula anakostahili kuwa au kuwepo. Ndiyo sababu ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 19 utaona jinsi ambavyo Mungu anasema. Kwa hivyo maamuzi ya mtu husababisha maendeleo au kutokuwepo maendeleo kwenye maeneo husika ya mtu. Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19.
Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 19, neno linasema, nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu.
Nazishuhudiza. Soma vizuri.
Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 19, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili upate ili uwe hai wewe na uzao wako.
kuishi, Umeona? Kwa nini Mungu anasema chagua? Hii ina maana ya kuwa wewe ndiye mwenye maamuzi ya kuchagua. Mwisho haijalishi anakupenda kiasi gani, ni wewe. Ndio maana kuna nguvu ya maamuzi. Ukitaka kupata kitu kilicho bora, lazima uwe na nguvu ya maamuzi. Kwa mfano, unaweza ukawekewa vitu hapa vinavyofanana. Sasa inategemea jinsi unavyoamua kuchagua kitu kilicho bora zaidi. Maana vitu vile vinatofautiana ubora na bei. Sasa mtu anataka achague kitu cha bei ndogo kwa sababu kinafanana na kile chenzake. Ndio maana hata watu wanaokwenda China wanaulizwa na wale wa China viwandani, unataka ya bei ndogo au unataka ya bei kubwa? Ukisema nataka ya bei ndogo, wanakutengenezea kulingana na pesa yako. Hiyo ni nguvu ya maamuzi. Kile kitu kikileta kukiuza, baada ya siku mbili kinaharibika na watu wanakuhama kwenye duka lako, kwa sababu nguvu ya maamuzi ya kuchagua vilivyo bora unaleta vitu visivyo bora. Na hapa Mungu anasema anazishuhudiza mbingu na nchi juu yako, yani juu yako wewe. Mbingu zisikie na nchi isikie. Maana yake mbingu iko juu yako na nchi imekubeba. Kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana, basi chagua uzima ili uwe hai. Kuna watu wanachagua kufa. Kwa mfano, unapochagua kuwa jambazi, mwizi, ukakosa uaminifu, ukawa unatumia vitu vya ofisi au vya kampuni au vya kanisa, unatumia vibaya pesa za umma au pesa za kanisa, unakuwa extravagant, unatumia unavyotaka. Maana yake unachagua mauti. Unapokosa kuwa mwaminifu katika kila eneo lengwa, maana yake wewe umeamua kujiua. Ni sawa sana mtu ambaye anachukua kitanzi au anayekunywa sumu, amechagua kufa. Maana yake huyo hataki uzima. Wewe na uzao wako. Mtu mmoja anaweza akasababisha uzao wake uweze kuwa na baraka au uweze kuwa na laana au uweze kuwa hai au upate ufu. Kwa hivyo inategemea umechagua nini. Na kama wewe ndio mwenye maamuzi ya mwisho, haijalishi kwamba Mungu anakupenda kwa kiasi gani. Kwa hiyo wewe ndio mwenye kuchagua. Maana alishaweka kila kitu wazi. Ame display kama nilivyosema, vinawekwa vitu hapo, wewe unachagua kitu kilicho bora zaidi. Ni kitu gani? Ni baraka au unachagua laana? Ni uzima au unachagua mauti? Pamoja na kuwa tumepewa kuchagua, Bado Mungu anatushauri tuchague uzima ili tuwe hai, ili tuweze kuishi sisi na uzao wetu. Ukisoma Isaya mlango wa kwanza mstari wa 19, angalia sasa Mungu anatubembeleza hapa. Manake Mungu hatumii lazima wala hatumii force, hatumii nguvu. Anatubembeleza hapa kama watoto wake. Anatushauri
Isaya sura ya kwanza mstari wa 19. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Umeona? Mema ya nchi yako wapi? Yako ndani yako kwenye nguvu ya maamuzi. Sio kwamba yako nje nje, yako ndani yako. Vitu vingi unavyoviona vimetokea inategemea jinsi gani ulikubali kiasi gani. Umeona? Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Na ndio maana nimekuambia ili Mungu aweze kuachilia baraka juu yako lazima utii sauti yake na kila alichokiagiza. Na hapa anatushauri kama tukikubali kutii tutakula mema ya nchi. Yanakujaje mema ya nchi? Ni sisi wenyewe tufanye maamuzi. Na tunachagua nini? Tunachagua baraka au na uzima ili tuweze kuishi au tuweze kuwa hai. Inamaanisha ya kwamba tukifanya maamuzi kwa busara, basi baraka zilizoamuliwa katika maisha yetu zikiwa zitakuwa tayari na si vinginevyo. Basi laana itaachiliwa tunapokataa kukubali. Ukisoma ule mstari unaoendelea pale, anasema kama mkikataa. Soma hapo mstari unaofuata.
Mstari wa 20, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga.
Umeona? Hiyo ni laana, kukataa. Kama hivi wengi tunavyowahubiria wanasema Mwemezi naye bwana ametuchosha, anapondea dini za watu. Hatupondei dini za watu, tunakwambia ukweli. Hata sisi tulikuaga huko na sisi tulikuwa tuna maneno kama hayo. Tulifika mahali tukapigwa fimbo, ndio maana tukakubali kuokoka. Hatukuokoka kwa sababu tulipenda dini mpya. Tulilazimika kuokoka kwa sababu ya fimbo, vichapo vilizidi. Na mimi nakuombea na wewe kichapo kije hapo, maana usipokubali kutii fimbo inakuja hiyo. Rudia huo mstari. Kama mkikataa, rudia. Maana anaweza akasema ni Mwemezi anasema
Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga.
Umeona? Tunaangamizwaje? Tunaangamizwaje? Ni kwa sababu ya kukataa. Kama Mungu ametuambia kwamba kama tukikubali na kutii tutakula mema ya nchi. Na mstari unaofuatia anasema kama tukikataa na kuasi tutaangamizwa. Kwa hiyo wewe unatii, uko tayari kukubali kubadilika kupitia maamuzi ya kile ambacho umekisikia, uchukue maamuzi ili usije ukaangamia. Maana yake baraka na laana ziko katika uweza wako wa maamuzi. Ukisoma kitabu cha Injili ya Mathayo sura 18 mstari wa 18, Yesu anasema, amini nawaambieni, yeyote mtakayefunga duniani yatakuwa yamefungwa na mbinguni, na yeyote mtakayefungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tunayo maamuzi ya kufunga vitu duniani. Tunayo maamuzi. Tunayo maamuzi ya kufungua vitu duniani. Tunayo. Mbinguni wanatekeleza kila ambacho mtu ameamua huku duniani. Kinachoamuliwa duniani kinapewa heshima mbinguni. Umeona jinsi Mungu alivyo wa ajabu. Amedelegate power, amedelegate madaraka kwako. Wewe uamue, ukishaamua hapa mbingu inatekeleza. Ndio maana anasema nazishuhudiza mbingu na nchi zisikie. Umeona? Kwa hivyo kinachoamuliwa duniani na mtu, basi mbinguni kunatekelezwa na kinapewa heshima. Mbinguni au mbingu inasubiri oda ya mtu aliyefanya maamuzi au maamuzi yaliyofanyika duniani katika kufanikiwa kutekeleza au kufanikisha kutekeleza kile kilichoamuliwa duniani. Hivyo basi, kila kitu kinachoonekana duniani leo, kiwe ni cha kiroho au kiwe ni cha kiuchumi, ni matokeo ya maamuzi yaliyowahi kufanywa na mtu au kundi la watu fulani wakiwa duniani. Haijalishi kama huyo mtu alishawahi kufa au hajakufa, hilo kundi la watu walishaondoka duniani au bado lipo, maamuzi yao yanaendelea kuwa na matokeo mazuri au mabaya duniani ikitegemea aina ya maamuzi walioyafanya. Ukiangalia taifa la Marekani, George Washington, mwanzilishi wa taifa la Marekani, misingi aliyoiweka mpaka leo bado wa Marekani wanatembea kwayo. Ukiangalia hata taifa la Uingereza ambalo lilikuwa chini ya utawala wa kifalme, ni misingi ile ile ya watu waliotangulia, ingawa hawapo. Kwa hiyo ni maamuzi gani walioyafanya wale waliotangulia? Kwa hiyo na sisi tunatembea kwenye misingi hiyo hiyo. Tukiangalia hata taifa la Tanzania, Tanzania haikuwepo, lakini ni watu walikaa au mtu alikaa akaamua iitwe Tanzania. Wakati ule ilikuwa inaitwa Tanganyika na Zanzibar, vikaungana. Ni maamuzi ya mtu mmoja, na ndio maana leo tuna taifa moja linaitwa Tanzania ambalo lilifanywa, maamuzi yalifanywa na baadhi ya watu au kundi la watu, ingawa leo hawapo. Ukiona mifumo mizuri ya kumwabudu Mungu leo, ni mtu au watu waliamua kuanzisha hiyo mifumo mizuri. Kuna watu wana mifumo ya kuabudu, wanamwabudu shetani kama mazombi, lakini watu kwa sababu hawajui neno la Mungu, hawasomi Biblia, hata yule anayewaongoza ni pepo, basi wanakalia kufanya mambo ya mazombi zombi, wanaabudu kizombi, wanamwabudu zombi, wanamwabudu shetani bila wao kujua, na wakati wanajiita kanisa la Mungu. Ukiona brandi nzuri ya kampuni ya magari, basi kuna mtu aliamua kuanzisha brandi hiyo. Brandi ni jina la kampuni au taasisi, na hiyo brandi ikishatengenezwa, na nilishawahi kufundisha, ili mtu aweze kuuza bidhaa zake lazima awe na brandi ya kile kitu anachokiuza yeye mwenyewe. Kwa mfano, tuna magari ya Toyota. Ukisoma historia ya Toyota ndio utajua Toyota ni nani aliyeanzisha kutengeneza magari hayo. Volkswagen vilianzishwa na dikteta Hitler, fashisti Hitler, wakati wa mapinduzi ya viwanda kule Ujerumani. Na utaona makampuni makubwa kabisa ya magari kule Marekani na hata Uingereza ni kampuni za watu, ni mawazo ya watu, ni maamuzi ya watu. Ukiona leo tunatumia laptop tunaita PC, badala ya kutumia li kompyuta la kichogo kama yale nilikuwa nalo la zamani jeupe, lilikuwa na likichogo linaenda huko, yani ukiweka kwenye meza linamaliza meza nzima. Wakaja wakatengeneza desktop ambazo hazina vichogo, na leo tuna hata TV screen, screen TV ambazo hazina kichogo, na tulikuwa na ma TV yenye vichogo, leo yameisha. Yamekuja maskrini ambayo hayana vichogo, kompyuta ambazo hazina vichogo. Unaona, kwa kadiri maendeleo yanavyofanyika kutokana na maamuzi ya mtu, ndivyo na mabadiliko yanavyoweza kuwepo. Kwa hiyo ukiona watu wanatumia kompyuta za kisasa, mtu anaweka kompyuta kwenye mfuko anasafiri nayo. Zamani huwezi kusafiri na kompyuta ile la kichogo. Hata hizi hapa sasa hivi desktop tunazozitumia bado ni mzigo, huwezi kusafiri nalo. Unahitaji uwe na gari, unahitaji uwe na meza, lakini kompyuta unaweza ukaweka kwenye laptop, ukaweka kwenye mapaja yako ukafanya kazi, au ukaweka juu ya begi lako ukafanya kazi. Kwa hiyo urahisishaji wa maisha unaendelea kupitia maamuzi ya mtu. Ukiona mifumo ya teknolojia za kisasa duniani leo, ni watu waliamua kuwepo na maendeleo makubwa katika teknolojia. Leo tunataka kuondoa zile treni. Zamani kulikuwepo na locomotive train ambazo zinatumia mikaa ya mawe, yanalia pu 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 pu, yanalia fyo fyo, hayana hata kitu chochote, yamekaa si kama dude gani, Lakini leo zikaja treni za diesel.
Zilipoondoka treni za diesel zinakuja za standard gauge railway ambazo ni za umeme automatically. Kwa hiyo zinaruka kama mshale kwenye reli yake na zinajengewa barabara yake tofauti na barabara zingine au vyuma vingine. Kwa hiyo kadiri unavyoona mifumo ya teknolojia, kuna watu ambao wamefanya maamuzi na kuna watu ambao wanayapinga maamuzi ya maendeleo au ya teknolojia. Wapinzani hawawezi kukosa kupinga kila kitu kinacholeta maendeleo. Unaporuhusu mfumo wa aina fulani, manake upigaji wa pesa utapungua. Kila mtu anajichotea anavyotaka. Leo mifumo imebadilika. Ukitaka kulipa kodi upeleki keshi, unalipia benki. Kwa hiyo wafanyakazi wa serikali waliokuwa wanakusanya keshi wanaziweka kwenye mifuko yao. Hiyo mifumo ilishakufa. Kwa hiyo lazima mifumo ya teknolojia utawakosesha watu ulaji, na hao watu wataipinga hiyo mifumo na wataona kama wamenyimwa haki zao za ulaji. Kwa hiyo mifumo mikubwa ya teknolojia inaleta maendeleo makubwa ya kasi zaidi kuliko ambavyo tungeendelea kuishi kwenye ujima. Zamani tulikuwa tunasafiri kutoka Dar es Salaam kufika Bukoba kama wiki nzima mko barabarani mnatembea wiki nzima, manake hakukuwepo na barabara. Mwanza tu hapa ilikuwa siku mbili kutoka Mwanza kwenda Bukoba. Unaona ilivyo. Kwa hiyo tunaona kasi ya mifumo ya teknolojia, maendeleo ya barabara, maendeleo ya viwanda, maendeleo ya viwanda, viwanja vya ndege na kadhalika, na hata mabasi yamebadilika, yanakimbia kasi kweli kweli kuliko yale mabasi ya Albion, Leyland ya Albion au Maisuzu yale. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuweze kuwa na maamuzi. Kwa hivyo jambo lolote linaloendelea leo duniani, liwe ni jema au baya, watu waliamua kuwepo na matokeo ya maamuzi ya mtu au kundi la mtu au watu. Umeona? Kwa hivyo tunavyoona mifumo mbalimbali ya teknolojia, mifumo mbalimbali ya maisha, mifumo mbalimbali ya kiuchumi, mifumo mbalimbali ya mitaala ya elimu na kadhalika na kadhalika. Hata kuabudu kumebadilika tofauti na zamani. Tulikuwa tunakaa makanisani mle hatujui ni kitu gani kinaendelea, lakini leo watu wanamuona Mungu kwa jinsi ya tofauti katika uwepo wake kulingana na standard ya kuabudu. Tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kuna msemo wa Kiingereza unaosema making decision takes a moment, living a decision takes a lifetime. Kwa hivyo kama wewe mtu unaweza ukafanya maamuzi, ni jambo la muda mfupi, lakini matokeo yake ya maamuzi hayo yanachoweza kugharimu maisha ya mtu. Ndio maana yake. Making a decision takes a moment, living a decision takes a lifetime. Umeona? Kwa hivyo inachukua maisha ya mtu. Maamuzi yanaweza yakachukua muda mfupi, lakini yakagharimu maisha ya mtu. Kwa hivyo epuka sana mambo yafuatayo yanayotaka kufanya maamuzi yasiyoweza kuleta tija. Ili uweze kuleta tija kwenye maisha yako, kuna mambo ambayo unatakiwa usiyafanye. Na hapa nitakuambia yako mengi kidogo. Hivyo basi epuka mambo yafuatayo unapotaka kufanya maamuzi yatakayoleta tija. Jambo la kwanza, usifanye maamuzi kwa kubahatisha bahatisha. Yaani kitu chochote unachokifanya huku una sita sita, uamini kama kitafanyika, basi usikifanye wala usifanye hayo maamuzi. Pili, usifanye maamuzi kwa lengo la kumkomoa mtu mwingine bila kujua yanaweza kuja kuwa na athari hata kwako mwenyewe. Nataka nitoe mfano ambao sio mzuri. Mtu mmoja alimwambia mke wake waende kutafuta utajiri kwa mganga, na akamwambia mke wake, wakakubaliana wakaenda. Walipoenda, yule mganga akamchanja chale nyingi mgongoni, mabegani, matakoni, alafu akampaka pilipili. Yule baba akaanza kulia, analia we, analia, maana dawa ni kali mno, inawasha.
Akamwambia vumilia, hii ndio dawa sasa inaenda kukutoa kwenye umaskini. Alimwanza mwanaume anapiga kelele na akamuingiza mke wake. Akamwambia mama, hiyo tiba ni kali hiyo, na wewe jiandae, si ulikuwa unasikia nalia na wewe utalizwa huko. Mama alipoingia lile limchawi likambaka. Akawa analia hivyo hivyo, anamwambia yeye yuko huko nje, mama wewe vumilia tu na mimi yalinipata hayo. Kumbe mwanamke anabakwa. Mwanamke alimuona mume wake ni mtu wa hovyo na lile lichawi la hovyo, na akaona wanaume wote ni wa hovyo. Matokeo ya maamuzi unayoyachukua yanaweza yakakugharimu maisha yako. Kwa hivyo usiwe mwepesi kufanya maamuzi ambayo yanaweza yakakupelekea kumkomoa mtu na yanaweza kaleta athari kwako. Ndoa ilivunjika, utajiri hawakupata, waliishia mwanamke kubakwa, pengine alienda akabeba na mimba hapo hapo ya hilo lichawi. Inakuwaje sasa? Tatu, usifanye maamuzi ya kumridhisha mtu mwingine. Hatufanyi maamuzi kwa kumridhisha mtu mwingine. Nne, usifanye maamuzi kwa kuwaiga watu wengine. Tano, usifanye maamuzi holela. Nirudie. Naanza la kwanza, kama umekosea hapo kuandika. Usifanye maamuzi kwa kubahatisha bahatisha. Usifanye maamuzi kwa lengo la kumkomoa mtu mwingine bila hata kujua yanaweza kuja kuwa na athari hata kwako mwenyewe uliyeamua kumkomoa mtu mwingine. Tatu, usifanye maamuzi kwa kumdhalilisha mtu mwingine. Maana kuna watu wanafanya maamuzi kuwadhalilisha watu wengine, kuwakomoa watu wengine. Usifanye maamuzi ya nne, usifanye maamuzi kwa kuwaiga watu wengine. Tano, usifanye maamuzi ya holela. Sita, usifanye maamuzi bila kujua mwisho wake utakuwa nini. Yale maamuzi bwana yana matokeo. Yana matokeo. Kwa hiyo kila unachokiamua kinazaa kitu fulani ambacho kinaweza kuleta matokeo ambayo wewe hukuyatarajia. Saba, usifanye maamuzi kwa kuridhisha hisia zako bila kuangalia matokeo ya kesho. Maana kuna mtu anafanya kwa hisia. Saba tayari? Bado. Narudia, usifanye maamuzi kwa kuridhisha hisia zako bila kuangalia matokeo ya kesho. Nane, usifanye maamuzi kwa kumwogopa mtu fulani, kwamba ngoja nifanye tu ili asije akanielewa vibaya. Hayo sio maamuzi sahihi. Haya maamuzi ya kumwogopa mtu, mtu anakosa confidence, yani anakosa kujiamini kwa sababu anaogopa. Amejaa fear, amejaa woga kwa sababu anaogopa mtu fulani asije akamuona mtu asiyefaa. Nane, 9. Usifanye maamuzi kwa lengo la kujipendekeza mahala fulani. Maamuzi haya yanaweza kuja kukugharimu baadaye. Kwa hiyo ukifanya maamuzi ambayo baadaye yanaweza kaleta kilio, majuto. Kwa lugha ya Kiswahili wanasema majuto ni mjukuu. Majuto ni mjukuu. Upo msemo mwingine wa Kiingereza usemao, a wise man makes his own decision and a ignorant man follows public opinion. Kwa lazima uwe makini sana, usifate wengi wape. Amua wewe mwenyewe ukiwa na amani. Ndio maana Yesu anasema na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Kila mfanyalo fanyeni kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Tusifanye tu kwa sababu kama tumelazimishwa. Kanisani uende mwenyewe bila kulazimishwa. Maombi uombe mwenyewe bila kulazimishwa. Chochote kile ambacho nakiamua, maana yake kiendane na amani ulionayo na imani ulionayo. Narudia, a wise man makes his own decision and an ignorant man follows public decision au opinion. Kwa hiyo maoni ya watu. Kwa mfano, kuna watu wanaongoza kwa kufuata maoni ya watu. Hawaongozi kwa sababu ya maamuzi yao wenyewe ambayo baadaye anaweza akawa na matarajio bora zaidi kuliko public opinion. Mtu mwenye busara na hekima hujifanyia maamuzi yake mwenyewe, lakini mtu asiye na busara hufuata vile watu wasemavyo au vile watu wanataka. Usifanye vile watu wanataka, vile watu wasemavyo. Fanya mwenyewe. Mtu mwenye busara na hekima hufanya maamuzi yake, huamua kulingana na jinsi anavyoona hatima ya kesho. Siku zote tunatakiwa kujifunza kuangalia ni wapi hasa tunataka kuelekea, na sio watu wanataka tuelekee kule wanakotaka au wanasema nini kuhusiana na kile tunachotaka kufanya au kuelekea. Kwa hiyo usiwasikilize watu. Kwa mfano, mtu unataka kufanya biashara ya aina fulani, unaanza kuwauliza watu, hivi nifanye? Watakwambia hii hamna, fulani alishindwa. Hii sawa, fanya hivi, ukifanya hivi utafanikiwa. Kumbe ndio anakutosa kabisa. Kwa hivyo lazima uwe makini, jifunze kuangalia ni wapi hasa unakotaka kuelekea, na sio watu wanasema nini kuhusiana na kile unachotaka kuelekea. Watu wanaweza kukusaidia au wanaweza wakakupotosha kabisa baada ya kukusaidia. Kwa hiyo uwe makini. Ndio maana wanawaambia kama una jambo lako usiliseme kwa watu kabla halijapevuka, halijakomaa, halijaiva. Subiri kwanza likomae. Kabla ya kufanya maamuzi, jiulize mambo yafuatayo. Nayo andika ambayo unatakiwa ujiulize. Jambo la kwanza, nataka nifanye maamuzi haya kwa ajili ya nani? Unataka ufanye maamuzi haya kwa ajili ya nani? Maana yake ujiulize, nafanya kwa ajili ya nani? Naamua kwa ajili ya nani? Pili, nafanya maamuzi haya kwa ajili ya nini? Kuna neno la Kiingereza who, what, ndiyo maana ya nani, alafu nini, what. Maamuzi haya yatanipeleka wapi? Where are you going? Wapi unakoenda? Wapi unakoelekea? Nne, maamuzi haya ninatakiwa kuyafanyia nini? Lazima ujiulize. Yaani matokeo ya kile ambacho nakiamua ni kifanyie nini? Tano, nifanye maamuzi haya kwa namna gani? How. Lazima neno how lije, ujiulize how. Kwa nini nifanye maamuzi kama haya? Kwa nini nifanye maamuzi kama haya? Unapopata nafasi ya kujihoji na kujijibu maswali ya namna hii, inaweza ikakupa fursa ya kujipambanua kwa kina kiasi ambacho hakuna namna utaishia kufanya maamuzi holela, maana kila unachokiamua leo kinakujengea msingi wa maisha yako ya kesho, katika hali ya kufanikiwa au hali ya kutokufanikiwa, katika hali ya baraka au katika hali ya laana, katika hali ya heri au kutokuwa heri. Mtume Paulo alivyoandika jinsi mtu anavyoweza kubadilika kwenye Wagalatia 2:20.
Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu.
Umeona? Hayo ni mabadiliko ya ndani yaliyotokea kwa Mtume Paulo. Mtume Paulo alikuwa ni mtu wa hatari. Alikuwa mwanasheria, msomi, lakini gaidi. Alikuwa katili, aliwaua Wayahudi, wanafunzi wa Yesu, aliwafunga. Lakini siku moja akasulubishwa pamoja na Kristo na akaanza kukiri neema ya Mungu ya wokovu juu yake. Mungu amekusudia tuutake uwepo wake na nguvu zake. Kwa kuwa nguvu za Mungu ni kwa ajili ya kazi ya Mungu, lakini uwepo wa Mungu ni kwa ajili ya kuuisha ule mfano wa Mungu ndani yetu. Uwepo wa Mungu ni kwa ajili ya kurejesha madaraka na utawala wa kifalme wa Mungu kupitia kwetu. Uwepo wa Mungu unapounganishwa na nguvu za Mungu, kazi ya Mungu inafanikiwa zaidi, kwa kuwa watu wanabadilishwa kutokea ndani kwenda nje. Mungu anaingia ndani yao kwanza, kisha kudhihirisha madaraka, mamlaka na kazi zake kupitia nguvu zake zitendazo kazi ndani yao. Uwepo wa Mungu unapokuwa ndani ya mtu ni sawa na mtu kuwa na mtambo wa kuzalisha umeme nyumbani mwake, na anaweza kutumia nguvu hizo kwa kadiri ya uwezo wake kufanikisha kazi zake alizonazo, ili mradi yupo tayari kuendelea kubeba gharama za uendeshaji wa mtambo huo. Hii ni tofauti na mtu anayejiunganisha na mtambo wa umeme uliopo maeneo yake, kwa kuwa mzalishaji akiharibikiwa na mtambo, mtu huyu anabaki bila umeme au anaweza kubaki gizani hata kazi zake zikasimama mpaka mwenye mtambo awashe tena, kama inavyotokea kwenye redio yetu hapa. TANESCO akikata au akizima, tunakosa umeme, inabidi tuwashe mtambo tulionao wa kuzalisha umeme. Maisha ya mwanadamu au maisha ya wana wa Mungu wengi wamesimama kwa kuwa yamesimama kwa kuwa wanaishi kwa kutegemea nguvu ya Mungu alionayo mchungaji. Wanaona mambo yakitendeka kwenye maisha yao kwa kuwa wanaishi kwa kumtii mchungaji kila anachokiagiza, na hivyo nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani ya mchungaji inawasaidia. But mara mchungaji anapokosea na kupoteza ile nguvu, maisha ya watoto hawa wa Mungu yanayumba moja kwa moja, na hii ndiyo sababu imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Kwa hivyo wakishapigwa mchungaji, kundi lake lote linatawanyika. Ni muhimu sana kwa watumishi kulisaidia kanisa kutambua, kutaka uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu. Kila mwamini akiweza kutembea kwenye uwepo pamoja na nguvu za Mungu kwa ujumla, kanisa linapata kukua na kila mtu anakuwa kama mtambo wa kuzalisha umeme au nguvu ya nguvu za Mungu na uwepo wake mahali popote alipo, na watu wengi zaidi wanaweza wakajiungamanisha au wakajiunganisha kwenye huo mtandao wa nguvu za Mungu au umeme au uzalishaji wa mtambo wa umeme. Wana wa Mungu, kizazi hiki ili kiweze kuokolewa, Mungu ni muhimu sana, lakini pasipo uwepo wa Mungu, nguvu za Mungu pekee hazitatosha kubadilisha maisha ya watu. We need the presence and the power of God ili kizazi hiki kiweze kuokolewa. It is time to restore the glory of the presence of the Lord in the church. It is time to start preaching about the holiness and maintain the sanctify of the church for the presence of God to dwell in us, in the church, in the body of Christ. Kwa hiyo ukisoma ile Zaburi 105 inatusaidia ili tuweze kudumisha uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu na kanisa liweze kukaa kwenye uwepo wa Mungu na nguvu zake. Seek and inquire and for the Lord and crave him his strength, his might and inflexibility to temptations. Seek and inquire his face and his presence continually evermore. Hiyo ni lugha ya Kiingereza, soma Kiswahili sasa. 105.
Zaburi 105 mstari wa 4. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote.
Haya, Mungu awabariki sana kwa kunisikiliza.